Lakini tunaona mstari wa 9 inasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wanyenyekevu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa tunaona wanandoa wengi wamekuwa wakigombana sana au mafarakano yakitokea sana kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Moja ni kulaumiana na kulaumiana na kukosa unyenyekevu. Watu wanalaumu, wanalaumiana mara kwa mara kwenye nyumba zao. Ukimkuta mwanamke anamlaumu mume wake, ukimkuta mwanaume anamlaumu mke wake. Kila mmoja anamlaumu mwenzake kwa namna tofauti. Na ukijaribu kuja kuangalia baadaye utakuta kweli wana haki pale, wana ile lawama ambayo anarushiwa huyu ni ya kweli, lakini hiyo haileti solution kwenye ndoa. Na anasema kitakachoweza kusaidia watu kuwa na amani kwenye ndoa zao, wawe ni watu wa kubariki, wawe ni watu wanyenyekevu. Alafu mke amtii mume wake, mume ampende mume wake. Mke amtii mume wake, sorry, na mume ampende mke wake. Ndiyo kitakachoweza kuleta amani kwenye ndoa. Lakini unaweza ukajiuliza, why, kwa nini Mungu alisema mke amtii mume kama ni kama amri, na kwa nini Mungu akasema mume ampende mke? Ukijaribu kuchunguza jambo hili utakuta wanawake wengi wana upendo sana kuliko wanaume, lakini wanaume wengi wana utii sana kuliko wanawake. Ndio maana akaona Mungu aliona ya kwamba ndani ya mwanamke kuna upendo wa kweli. Ndio maana mwanamke akimpenda mwanaume yuko tayari kufanya chochote, lakini sio kumwacha yule mwanaume. Hata kama akimpenda kichaa, hata kama amempenda maskini. Unaweza ukashangaa mtoto wa tajiri anampenda mtoto maskini kabisa, wanaacha mali, wanaacha utajiri wa baba yake.